Mimi ni bodaboda. Kitu ambacho nataka kuzungumzia ni kwamba Bolt ni nzuri sana, lakini changamoto yake ni bei ambayo ametuwekea ipo chini. Tunashindwa kufuata abiria wa saa zingine kutokana na bei ambayo tunaiona umetupangia wao. Bolt ni nzuri sana, tofauti na kukaa maskani, lakini changamoto ni bei. Bei zake zipo chini kidogo, kwa hiyo wakituongezea kidogo inakuwa ni nzuri sana, na Bolt inaweza ikatusaidia sana si bodaboda, lakini changamoto yake ni kwamba ni bei. Vitu ambavyo wameviweka masharti yao inakuwa kwa kifupi ni magumu. Magumu vile vipengele ambavyo wameviweka pale lazima uwe navyo vingine, lakini angetuwezesha kwamba labda ingekuwa ni leseni tu, basi sisi wengi tungejiunga na hiyo Bolt, lakini changamoto ni hivyo vingine ambavyo wametuwekea pale. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba waweze kutusaidia vikwazo ambavyo wamewekea, kama ndio hiyo kampuni ya Bolt, waweze kuwapunguzia ili na sisi wengine tuweze kufanya kama kazi. Tufanya kazi kwa vile vipengele ambavyo wameweka pale serikali wawapunguzie. Kama ni watu kujiunga, kama ni leseni, leseni tu, lakini kukamilisha na hivyo vingine, mara rutikadi mara vingine, hivyo inakuwa ni changamoto.
Ni application nzuri, lakini kiupande wetu sisi, kwa upande wetu sisi bodaboda, application hii haitukizi kwa sababu sehemu ruti inakuwa ndefu, lakini nauli yake inakuwa iko chini. Mfano abiria yuko Mji Mkongwe au yuko Stone Town kule kumfuate, akirequest pale nasoma 1500 au inaweza ikasoma shilingi 2000, lakini ukija ukimshusha analipa 1500 au analipa shilingi 1000. Na hususan mimi kama mimi sijajiunga na hiyo Bolt sababu niliona kwangu mimi haitonipa manufaa, ila yupo mwenzangu alijiunga, lakini namuona tabu ile anayopata, sababu inaweza ikaingia kazi ya kutoka hapa kwende Kendwa au Nungwi kabisa, mule nasoma 33,000, lakini ukishafika kule unapewa 30,000. Sasa hujui hii shilingi 3,000 hii inakwenda wapi? Bali wangekuja wangekuwa wanatuelewesha kwanza, bwana, kutoka hapa mpaka Nungwi ni 33,000. Hiyo 3,000 inaingia kwetu sisi au hiyo 3,000 inakwenda kwa nani?
Juu ya Bolt kuna application sasa hivi imeingia Zanzibar ambayo imeajiri bodaboda kupitia mtandao. Hii application kwa upande wetu bodaboda sio application nzuri, kwa sababu tukiangalia kwanza inakuja kufanya bodaboda kuwa bodaboda wengi hawana kazi. Ukiangalia nauli zake, kima ambacho unacholipwa katika Bolt, sababu tushasikia, mimi sijajiunga bado, lakini nishasikia ndugu zangu ambao wamejiunga katika bodaboda, unatoka mfano unatoka zako Malindi mpaka Amani kwa shilingi 1000. Tauni mpaka Makunduchi 35,000. Bei ya mafuta iko juu, abiria mjini hamna, bodaboda nyingi sana, changamoto nyingi sana za bodaboda ambazo ni faini ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo unakuta hii kampuni au hii application imekuja kutengeza mazingira magumu sana kwa bodaboda Zanzibar. Na ukizingatia Zanzibar sio sehemu kubwa kama mainland kama ilivyo Dar es Salaam, kwenye mikoa mingine huko. Hapa bodaboda service imekuwa nyingi kuliko hata abiria.